Ambacho kero yangu kubwa mheshimiwa, ninaomba uifanyie kazi, ni kwamba sisi ni wanadamu, tunakuwa, tunaongezeka. Serikali hii Nyerere anapochukua uhuru walikuwa watu milioni 8, leo tuko milioni 60. Serikali inazidi kukata maeneo kwa ajili ya wakisema wakitetea hifadhi. Tuna vijana wetu sisi.
Kwa nini wasiombe serikali yetu sikivu ikatenga maeneo rafiki kwa wavuvi wa samaki ili wakakaa mahala ambapo ni salama na elekezi kwa mpango wa serikali? Sisi wanawake tunayeweka watoto tumboni, roho inauma.
Lakini kuna eneo la ranchi ya Narco. Hiyo ile ranchi ya Narco ni muundumitu. Kila mtu akija Narco, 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 Narco. Sasa imegeuzwa kwa ya kilimo. Mimi nilitaka kabisa hebu tume tuikaangalie tume. Wamebadilisha kilimo, wamebadilisha ufugaji, imekuwa kilimo. Swala la kilimo limepewa kipaumbele kuliko wafugaji. Utakula wali bila mboga?
Chama cha Mapinduzi ndio suluhu ya changamoto zenu. Msije mkafikiri mtapata utatuzi nje ya Chama cha Mapinduzi. Ndio wenye serikali, ndio ambao tukiamua jambo Chama cha Mapinduzi tunakwenda kulitekeleza. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba suluhu ya changamoto zenu ni Chama cha Mapinduzi.
Maeneo ya uvuvi, kwamba watoto wanaokwenda kuvua huko wanapigwa na kunyanyaswa, na ili mkuu wa mkoa naomba ulishughulikie kuhakikisha kwamba mnalifanyia kazi ili utafute utaratibu salama. Kama watu wanaweza kwenda kuvua samaki, basi waonyeshwe njia ya kupita ambayo ni njia salama isiyo na madhara, ili watu wasikose shughuli ya kufanya. Mimi jambo linalonivutia kuliko yote katika mambo yote mliyoyasema, malalamiko yenu yote yanaonyesha mnapenda kufanya kazi. Wakati serikali inaendelea kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa mambo ya mipaka pamoja na mambo habari ya NALCO, na yenyewe tutaizungumza katika ngazi zinazohusika. Utata wa mipaka, maeneo ya utata wa mipaka hayajibiwi jukwaani. Maeneo ya utata wa mipaka hayajibiwi jukwaani. Kwenye maeneo haya tutatoa maelekezo kwa serikali kuyapitia, kujiridhisha na hiyo habari. Maana mtu anasema kuna eneo linaitwa eneo oevu, lakini mwaka mzima vumbi tupu. Sasa haya ni mambo ya kujiridhisha. Wataalamu watapita, watajiridhisha. Kwa hiyo naielekeza serikali kuleta wataalamu kujiridhisha na jambo hili, maana haya malalamiko sio madogo.
Nikushukuru sana Katibu Mkuu kwa kuja Ubaruku. Watu wa Ubaruku kila siku wanatuambia, viongozi wengi wanapita huku juu wanaendelea na safari zao. Hili sio jambo jema. Leo Dr. Nchimbi umevunja ukimya, umekuja Ubaruku. Makofi mengi sana kwa Dr. Nchimbi. Ni wana Ubaruku, niwaambieni, sisi kama viongozi wa serikali tuko pamoja na nyie na tutaendelea kuwasapoti mpaka kieleweke. Mkurugenzi wa halmashauri upo, tulikaa kwenye kikao na Chama cha Mapinduzi pale kwenye ofisi yetu, kamati ya siasa, tumekubaliana tujenge kituo cha afya hapa Ubaruku.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.